Enda pale. Bwana asifiwe. Naongoza kwa sababu nimelinda lango. Sitaki kijana yangu, sitaki msichana wangu aende mahali ambapo atasumbua. Nataka aende mahali ambapo ni nyumba yetu. Nyumba yetu inamaanisha waliookoka wote. Bwana asifiwe. Na wengine wanasema mimi nataka niende nioleke kwa wale Wahindi, niende niwabadilishe. We. Usijaribu. Huwezi kuona shimo na unasema nakanyaga ndani, Mungu atanisaidia. Utaanguka, utavunjika. Yesu aliambiwa hivyo na shetani akamwambia, aliambiwa hivyo na shetani. Yesu akamwambia usijaribu Bwana Mungu wako. Sasa usiende uoleke kwa Hindi useme mimi naoleka huko niko na mission. I'm going to change them. Hakuna kitu kama hiyo. Steve, nataka kuwa Muhindi. Bwana asifiwe. Sababu ya kati, wacha niwaelezee malango, mfano malango matatu tu kwa haraka. Number one, lango, spiritual gates. Lango la kiroho allows both godly and demonic ways. Kuna lango la kiroho linakuingiza mambo ya kiungu ama ya kishetani. Kwa hivyo unastahili kama mtu aliyokoka kupiga vita, kufunga kila malango ya giza, upige vita, ufunge hiyo malango. Kwa hivyo wakati uko hapa kwa hili kanisa, lazima upige vita kufunga malango na kufungua malango ya kiungu. Bwana asifiwe. Usiwe tu mtu wa kukemea peke yake, lakini pia uwe unaomba Mwenyezi Mungu, unasema nakaribisha watoto wangu, nakaribisha mke wangu, nakaribisha bwana wangu katika utukufu wake Mwenyezi Mungu, namkaribisha katika baraka, nakaribisha watoto wangu wakuwe matajiri, wasome vizuri. Bwana asifiwe. Walisema nikiwaambia hapa tuanze kukemea mapepo, watu watagonga miguu chini, watapiga makofi, lakini nikiwaambia ombeni baraka, watu wananyamaza. Ni kama wanajua ile ingine sana kuliko hii, lakini unastahili kufanya yote. Funga ile malango na usifunge na unaachia hapo. Funga ile agiza na fungua ile ingine. Are you ready? Fungua lango. Naona mtu kama Ayubu, Job chapter 1 verses 5. Kila asubuhi alikuwa ana dedicate watoto wake. Alikuwa anafanya nini? Ana dedicate. Job 1:5. Job 1:5. And it was so when the days of their feasting were gone about that Job sent a sacrifice and rose up early in the morning and offered burnt offerings according to the number of them all. Yaani kila mmoja alikuwa dedicated. For Job said, it may be that my sons have sinned and cursed God in their hearts. Thus did Job. How often did he do it? Continually. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku no. Kwa nini anafanya hivyo? Anafunga malango mabaya kwa ajili ya watoto wake. Sasa mama, useme huyu mtoto amenishinda. Wewe ndio hukufunga lango mapema, lakini leo utafunga hilo lango. Malango ya ulevi tunaenda kuyafunga siku ya leo, na tutafungua malango ya huduma katika boma lako. Funga hiyo malango yote. Job alikuwa na mpaka anatoa dedication. Sema na dedicate. Kama kuna Job, anasema na dedicate Job, na dedicate Peter, dedicate Mary, Valentine, na dedicate. Wote anatoa kwa ajili ya kufunga hiyo malango ya giza. Ona Ayubu, sasa alikuwa mlinda lango mzuri sana. Najali watoto wake. Praise the Lord. Na kwanza maandiko imesema kifungua mimba ni wake Mwenyezi Mungu, huyo si wako. Bible says anything that opens the matrix of a woman belongs to God. Yule mtoto aliyemzaa wa kwanza huyo ni wake Mwenyezi. Huyo ni rahisi sana kumwombea. Naambiaga tu Mungu, huyo ni wako, mimi sina hesabu na huyo. Na kitu yote isimguse. Lakini tena unapata firstborn tena ndio anapigwa vita sana. Firstborn. Hata Lea, Yakobo ameenda kutafuta bibi akapata, akapenda Re. Kwa nini hakupenda Lea? Lea ndiye alikuwa mkubwa, si ndio? Mpaka Labani ikabidi atengeneze mpango. Tulikuwa tunaimba hiyo wimbo kwa harusi kitambo. Yakobo alienda kwa mjomba akampenda Raheli.
Siku ya harusi ilipofika, akapewa Lea. Haya. Alipewa nani? Lea. Ilibidi Laban apigane vita, achukue Lea. Kwa sababu firstborn wako na vita, wanapigwa vita. Jacob alistahili kuingia kwa ile boma, aone Lea ni mkubwa, apende huyu mkubwa, huyu mkubwa biashara yake iishi peleke. Alafu yule anafuata, afuata. Lakini kwa sababu ya vita, alipenda nani? Rachel. Are you ready? Sasa unaona, lazima uwachie Mungu firstborn. Wachie Mungu. Kuna siku tutaombea hapa firstborns. Tuombee tu firstborns, haijalishi uko na miaka ngapi. Bwana firstborn. Na firstborn hata unaweza kuwa firstborn wa kiroho pia. Kwa sababu unaweza kuwa wa kwanza kuokoka kwa boma lenu. Wewe ni firstborn. Sio wa kwanza. Lazima tukuombee, tukudedicate, ulindwe kabisa. Usipigwe vita. Unaweza kuwa wa kwanza ku break record. Labda watu huko wanakuwa tu wakulima wakulima, lakini nawe unajitokeza unakuwa sasa engineer. Si ni tofauti? Shetani anapiga vita huyo engineer. Sema huyu umetoa wapi? Sisi tunajua wakulima peke yake. Na hii engineering yako imetoka wapi? Sio dedicate wewe kuombea engineering. Sasa wewe uanze kuzalisha mbegu ya engineering. Maengineer wengine waingie. Kwetu sasa ikuwe mchanganyiko, kuna wakulima, kuna maengineer kwa familia moja. Bwana asifiwe. Naambia huko kwetu kuna walimu sana. Walimu. Kidogo tu hivi ukizubaa utajipata umekuwa mwalimu. Kwetu walimu. Walimu. Hata niliombea mtoto wangu. Niliona vile alifika form 1, form 2, nikaona huyo ni kama anaanza kulean kwa walimu. Nimeruhusu walimu. Walimu si kitu mbaya, lakini hakuweko kitu ingine. Walimu wamejaa kwa hiyo boma. Ukiangalia kushoto kulia ni walimu tu. Walimu. Ndugu yangu ameingia kwa majeshi tena, baadaye ameongeza masomo viwango. Alikuja nikaa hapa juzi, huyo mwenye alikuwa amejiongeza, amejiongeza mpaka tena amekuwa mwalimu wa majeshi. Sasa angepata kwetu engineer, tena amekuwa mwalimu. Unaona walimu vile huko ni rahisi sana. Ukiona umeanza kitu kipya kwenu, watu ni nini? Wewe ndio umeanza, ati wewe ndio accountant wa kwanza. Na watu huko wamezoea ni walimu. Uombewe. Uzalisha accountants wengine. Oh, usipochunga anaweza kuwa mwalimu wa kufundisha tena. Kwa hivyo Job 1:5, sacrifice. Wanafanya sacrifice. Dedication. Kwa hivyo simama kwa lango uombe, uhakikishe umelinda hilo lango. Watu wasiende wakahangaika, watu wasianze kugonjeka, biashara yako isianguke. Linda pale sawa sawa. Praise the Lord. Kuna wengine hata umepewa assignment tu, umeajiriwa kusimamia kazi ya mtu, si ndio? Isimamie vizuri sana, ukuwe mlinda lango. Yesu anasema, na sasa usipokuwa mwaminifu kwa kitu cha mtu mwingine, nani atakupatia chako? Si ni kweli? Sio unafanya kazi umeajiriwa pale. Na nilikuwa nikiongea na dada mwingine juzi. Nilikuwa naongea na bwana yake. Kaniambia mke wake amesema anafanya kwa salon. Mke wake akienda cell group meeting, kikundi wanaendaga Thursday. Kienda kikundi, wala ameacha kwa salon. Anamwambia siku leo imekuwa ngumu sana. Lakini akiangalia shampoo anapata imeshuka. Inaitwa shampoo. Akiangalia mafuta imeshuka. Imetumika. Mafuta imetumika, stima imeenda, lakini anaambia wateja leo hawajakanyaga hapa. Kama wewe umeajiriwa kufanya kazi ya mtu, kuwa mwaminifu, linda hilo lango vizuri vizuri. Praise the Lord. Kuwa mwaminifu. 1 Corinthians 16 verses 13. Spiritual gate. Yaani upigane. 1 Corinthians 16 verses 13. 16 verses 13. Nasema, watch you, stand fast in the faith, quit you like men, be strong. Kesheni, simameni imara katika imani, iweni na ujasiri, mkawe hodari. Bible inasema, kwa hivyo, kesha katika maombi, ukihakikisha kwamba hakuna lango litafunguliwa kwenu, kwako, Mahali pako pasipo wewe kujua. Bwana asifiwe. Linda hilo lango kisawasawa. Lango la pili lenye ni mengi sana, lakini mimi nakupa tutatu peke yake. Value and moral gates. Ah, hiyo ni nzuri. Value and moral gates, yaani malango ya mambo unayothamini na ya tabia njema. Lazima ujue kuna lango ambalo huwa linaingiza tabia. Tabia. Kuna tabia ambazo zinajulikana. Kuna tabia zinazojulikana. Halo? Kuna tabia ambazo zinafanya nini? Zinajulikana. Ile siku ingine Alfred aliniambia hapa kuhusu makulu saba, miguu saba. Kama kuna lango hapa na tabia mbaya ambayo inaitwa makulu saba. Makulu saba. Hiyo ni tabia mzuri. Sasa hilo lango ukiwa mahali na ujui hilo lango liko lilifunguliwa kwa hiyo boma ama hiyo area yenu, funga hilo la tabia mbaya ya makulu saba. Ingine ni gani? Eh?
Stima kuwaka.
Stima kuwaka. Huyo ndiye anafanya nini sasa? Anapenda kugombana. Okay. Hiyo ni malango ya hasira, si ndio? Ya hasira sana. Anapenda kukasirika na kupiga vita, na kurarua, kuangusha vitu, kuharibu mali, na kuchoma vitu na. Kuna cousin yangu alioleka pale juu. Bwana yake alisuka akashika ID yake, driving license ya hizi kocha akachoma zote, hasira. Lichoma zote. Hiyo jamaa akanipigia simu akasema, sasa ona, amechoma documents zangu, certificates zote. Ati hiyo ni hasira. Funga hiyo kimlango ya hasira. Mama amehubiri hapa, amesema Yesu alikuja kutupatia amani, sio kama vile ulimwengu unapeana. Yetu ni tofauti. Tulipewa amani. Tunaweza pitia magumu, lakini tunajua haya ni majira tu. Kwa hivyo tumefurahi tu. Tunajua all things work well for them that love God.
Yes.
Mambo yote yaende sawa kwa wale wanaompenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata kama ni ugumu, iko tu sawa. Kuna kitu inanisaidia. Kuna kitu inanisaidia hii ugumu. Kuna kitu najifunza. Kwa hivyo mimi niko tu na amani. Hivyo linda mlango ya hiyo tabia, kisha kwamba umefunga tabia mbaya. Kwa hivyo ukuwe na standard. Sema standard. Standard. Hiyo ndio value. Kitu ambacho nadhamini kabisa. Weka standard kama mlinda lango. Seme mimi siwezi kujiingiza kwa mambo ambayo hayafai. Mimi siwezi kuwa mzembe. Nikiamka asubuhi, niko na program ya kufanya kazi yangu. Nilime shamba, nivune chakula changu. Mimi siwezi nikaiba. Jiwekee standard. Mimi siwezi nikafanya nini? Nikaiba. Siwezi kwenda kwa mganga, liwe liwalo, liwalo, liwe. Nakataa, najiwekea mwenyewe standard zako. Mwambie hata nikiteseka namna gani, nikiomba Mungu ajibu saa hii, siwezi nikakimbilia mganga nikasema acha niende nijaribu kwa mganga. Hapana, nimejiwekea standard. Weka nini?